Hello besties, how are you doing guys? I hope you're doing okay. As for me, I'm doing fantastic. Welcome back again to Cyntah's Corner. If you're new here guys, tafadhali like the video, subscribe, like, share. Also turn on the notification bell so that anytime I get to upload, imagine YouTube will notify you. If you are a returning subscriber, thank you so much for the support, and if you're new subscriber, of course, welcome and feel at home. This is a home of positivity and good vibes. Yo, so guys, thank you so much kwa wale they don't skip ads. Ninaangalianga hiyo nini and then naona a very big percentage of my viewers wanna watch the ads without skipping. Thank you so much. Thank you so much. So guys, let's get straight to today's video. So guys, aki, let me tell you fans. Mafans wanaweza jenga kitu na at the same time wanaweza kiharibu. So, mafans wata insist that wanataka kuona mtu fulani, and then wakishaona huyo mtu sasa ni kuingia waanze kumchambua, waanze sasa kuona makosa yake, and yet walikuwa wanamuona mzuri before. So let me give you this kashort kanini ndio muelewe. Mnakumbuka manager wa Dem wa Facebook, that was Andrew. Andrew baby Dem wa Facebook, hakuna mtu alikuanga anajua ni nani huyo anamshootingi, ni nani huyo, hakuna mtu alikuanga anajua. So ikafika to a point and the fans waka insist that, oh, Dem wa Facebook, tuletee manager wako, tuletee huyo mwenye anakushootingi, tunataka kumuona. And then one day Dem wa Facebook said, ah, why not? Si nyinyi watu wangu, let me introduce this manager wangu kwenu. Hiyo time akamuintroduce. We, kwanzia hapo ni vita zilianza. Oh, afanye hivi. Oh, anaringa. Oh, ako rude. Yo. Haikutake hata long. Ndio sasa Andrew aka exit, aka quit. So baby sahi ako na director ambaye anaitangwa MC Eddie. He is Dem wa Facebook's director. Hizo videos zote mnaonanga baby zikuwa very smart, za kupendeza. Ni yeye directing hizo videos and all that. And jamaa anajituma sana by the way. And si mnajua zile tu wale watu wa kusemanga wakiona Dem wa Facebook na any guy wanamalizia that these people are dating. Tuchukue kesi ya Omar. Omar ndo anze kuambiwa na date huyu msichana. Ni ile birthday alisponsor ya Dem wa Facebook, na akakuja kutuambia, oh, this is my friend Omar, na niye amesimamia kila kitu from the deco and everything ni yeye. Kutoka hapo mitandao ilifurika, Omar and Dem wa Facebook are dating. Oh, tulijua tu ni kujifanya, kumbe they are dating. We what? You know what guys, right now vile wanataka, you know what they want right now? Wanasema sahi wamemiss Eddie. Si ati Eddie hamjamuona, mmemuonaona, but ni nyinyi tu mliinsist akuje mmuone. Right now amekaka off, akuji sana kwa kamera. Sa you are insisting that mnataka mumuone. Mission yenu ni gani? Mnajuanga mnaitishanga kitu na bidii, na after ikishakuja mnaanza kutuanisha makosa, mnaanza kuona ikiwa mbaya and everything. Sasa kuna kwa videos tu unaweza enda kwa post fulani za bibi amepost akiwa na Eddie, maybe wanafanya ka challenge, and nasikia tu mtu amecomment ati hawa sasa wana date. Guys, tuachangizi tabia sometimes jo. Tabia zingine si mzuri ma. Ai, mkiona Dem wa Facebook na jamaa yoyote, msiseme ana date. By the way, wenye mnajua Dem wa Facebook alishapeana story yake and akasema that yeye alikuwa mtu ule wa maboys. Na Dem wa Facebook alinifanana tu cause mimi nilikuwa ule mtu mimi nataka kukaa mahali kuna maboys. Nikiwa hapo na feel Yeah, I'm comfortable. Si ati mambo na dating, but ukiwa pale una feeling ya yes. The only girl kwa hiyo group, imagine. Anyways, hiyo kando. So tunaelewa Dem wa Facebook, hata mkimwona na marafiki wengi wa wanaume tunaelewa kwenye amegrow, bila amegrow ameishi kukaa around men and all that. So si ati mkimwona yeye ako around men mnaanza kusema oh this or that. Guys, mshaletewa Eddy. Sasa mshaanza kusema wana date. What next now? Ni nini ingine mna plan? Saa ingine tuachange vituko, saa ingine tuachange tu drama and everything, cause we mafans ni watu wazuri, yes. Wanaweza jenga na wanaweza bomoa within a minute. Si stories za jaba, ni kitu iko. Yes. Mafans. Yenyewe mwenye alisema that fans ni ile letter ilikuwa ya Obinna. Alikuwa na address management ya Dem wa Facebook by that time. Andrew ndo alikuwa na manage. Ndo alikuwa pale manager bado before I exit. Pia aka address fans. Yeah. Akasema that si kila kitu fans wanasema ifanye. No.
Ukala peke yako, si ndio?
Naona guys, yes. Mafans ni watu wanaweza jenga na waharibu within minutes. So mi kitu nataka niwaambie tu. If you see this girl around men, don't conclude, don't jump into conclusions. It's not right. It's not right. Anafanya kazi, anachapa kazi, and we know that Eddy ni mchapa kazi. Management ya bibi saa hii iko kwa kazi. That's why mnaonanga Eddy si yule mtu wa kupost, by the way. Ukipewa kazi, chapa kazi yako. Watu mamaneja wengi kitu haifanyi wakae sana kwa this industry ni mtu ako na time ya kwenda ashutie boss wake na ako na time yake kwenda kushoot badala ya kuwa anashughulikia vitu zingine, you see, vitu kama hizo. So guys, that's why you don't see Eddy. And make sure you like, subscribe, share this video. Most important, turn on the notification bell, na tutasema no skipping ads kwa wenye they don't skip. Thank you so so much. God bless you. So tupatane kwa the next video.